Watumiaji wengi wa mitandao hasa mtandao wa Instagram kutoka huko nchini Tanzania, wengi wamekuwa wakijiuliza sana kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea kwenye maisha ya mastaa. Lakini moja kati ya masuala ambayo yamekuwa yakiwachanganya watu wengi sana, au moja ya jambo ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwenye mitandao ya kijamii huko nchini Tanzania, ni kuhusiana na maisha ya msanii IRENE UWOYA ambaye ameonekana anaishi maisha ya kifahari sana hivi karibuni, na watu wengi wakijiuliza anafanya kazi gani. Watu wengine wakiwa wanadai kwamba IRENE UWOYA amekuwa sponsored au yuko sponsored na mtu ambaye ni mfanyabiashara mkubwa sana kutoka huko nchini Tanzania, na wengine wakidai kwamba mwigizaji huyo ambaye amefanya vizuri na alitambulika kwenye filamu ya Oprah ambayo aliigiza na marehemu Steven Kanumba kutoka huko nchini Tanzania, wanadai kwamba msanii huyo amekuwa akifanya maisha hayo ya kifahari au akiishi maisha hayo ya kifahari kutokana na kwamba yuko sponsored au yuko katika mahusiano na moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambao wamefanikiwa sana kutoka nchini Tanzania. Lakini kwenye upande mwingine watu wakawa wanajiuliza kwamba kama ni kazi yake ya sanaa, mbona hatuoni akitoa movies akifanya hivyo? Lakini amekuwa akila bata sehemu mbalimbali za dunia akizunguka huku na kule, lakini haonekani akifanya kazi ambayo inaonyesha kwamba itaingiza kiasi hicho cha fedha. Lakini kwa watu ambao wamemfollow IRENE UWOYA kupitia mtandao wake wa Instagram, watakuwa wamejionea kwamba hivi karibuni inawezekana IRENE UWOYA amekuwa akipata madeals au amekuwa akipata shavu au amekuwa akikusanya kiasi kikubwa cha fedha kutokana na watu ambao wamekuwa wakiwekeza kwenye mwili wake, yani wakiwekeza kwenye swala ambalo anavaa nini, anaonekanaje, kwa sababu watu wengi sana kwenye swala la fashion sasa hivi wanamfuatilia sana IRENE UWOYA jinsi gani anavaa. Kwa hiyo maduka mengi ya huko Tanzania ambayo yanajihusisha na masuala ya nguo pamoja na viatu au pamoja na mambo ya urembo yamekuwa yakiwekeza sana kwa IRENE UWOYA kiasi kwamba swala hilo linaweza likawa linamuingizia hela nyingi sana, kwa sababu kila picha ambayo anakuwa anapost lazima anaandika pale chini kwamba amevalishwa na duka gani, nywele zimetoka duka gani, lakini pia swala la makeup limetoka sehemu gani. Kwa hiyo kunakuwa na sponsors wengi sana kwenye page yake hiyo ya Instagram. Kwa hiyo inawezekana kwamba IRENE UWOYA amekuwa brand ambassador kwenye makampuni mbalimbali au tuseme kwenye biashara mbalimbali ambazo zinajihusisha na mambo ya nguo, urembo pamoja na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo hii swala kama hilo linaweza kuwa linamuingizia hela nyingi, kitu ambacho kimemfanya aweze kusafiri na kuweza kula bata sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment. Je, unahisi kazi hiyo inatosha kwa Je, unahisi kwamba kazi hiyo inatosha kwamba kuendana na bata ambalo anakula IRENE UWOYA? Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta kwa sababu hii ni sehemu ambayo unapata taarifa pamoja na story mbalimbali.